Ilikuwa mwaka 1984 mwezi wa kwanza tarehe 8 huko mkoani Shinyanga kanda ya Ziwa, alizaliwa kijana mmoja aliyepewa majina matatu, yaani Stephen Charles Kanumba, na alifariki tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2012. Huyu alikuwa ni msanii wa maigizo na filamu kutoka Tanzania, lakini pia ni mmoja wa wasanii wa kwanza kabisa kufanya kazi nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia kupelekea kuvutia wasanii wa nje kuja kuingiza au kufanya movie zao hapa ndani ya nchi ya Tanzania, hasa wa Nigeria, ambao pia baadhi wa Nigeria waliohudhuria hapa Tanzania au waliofika hapa Tanzania bana na kujumuika na huyu hapa Stephen Charles Kanumba bana, ni mmoja anaitwa Emmanuel Francis, kuna Nkiru Silvanus, kuna Ramsey Noah, lakini pia kuna Mercy Johnson. Kanumba pia aliweza kuwaleta waongoza filamu kadhaa wa Kinigeria hapa nchini, na lengo kubwa ni kutengeneza movie ambazo zitaenda zaidi na kutengeneza mauzo makubwa, na hivyo ndivyo ambavyo ilifanyika. Moja kati ya movie ambayo naikumbuka ya Stephen Charles Kanumba ni Kijiji cha Tambua Haki. Sijui kama unaikumbuka. Kajala Masanja alikuweko kule ndani, Stephen Kanumba pia alikuweko ndani. Je, wewe ni movie gani unaoikumbuka? Issue iliyonileta hapa si kufahamu movie zake. Issue iliyonileta hapa ni kufahamu baadhi ya damu ambayo ameiacha Stephen Charles Kanumba kwenye tasnia ya Bongo Movie. Wakati Kanumba anafariki, wengi walikuja kwenye vyombo vya habari, wengi walizungumza, kila mmoja na scenario zake na kusema bana, Kanumba amefariki, lakini pia ameondoka na Bongo Movie kwa ujumla, kwa sababu kuna muda ilifika Bongo Movie ikawa kama imedondoka, Bongo Movie ikawa kama imekufa. Lakini kuna baadhi ya vijana sasa hivi wamekuwa ni chachu ya Bongo Movie sasa hivi Tanzania, na wanaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa filamu Tanzania, na nikimaanisha utolewaji wa movie zao umekuwa wenye mafunzo, kuburudisha, kuelimisha na vyovyote ambavyo wewe binafsi unaweza ukaita. Lakini ni matumaini yangu kabisa hata wewe pia ni mfuatiliaji mzuri wa hizi movie ambazo vijana wa hivi karibuni wamekuwa wakizitoa, au baadhi ya waigizaji nguri zaidi naweza nikasema hivyo, wamekuwa wakishirikiana na wale waigizaji wa zamani, wao kama wao kizazi hiki, vijana wa siku hizi wanataga Gen Z, so wameendelea kutoa movie kali zaidi ambazo of course zina mafundisho mengi. Zamani walikuwa wanatengeneza filamu kina Kanumba, kina Ray Kigosi, wanatengeneza filamu kwa mfumo wa CD na wanaziuza CD, lakini sasa hivi vijana wamerahisishiwa. Bana, kuna mitandao ya kijamii sasa hivi kijana anaigiza filamu yake, baada ya kuigiza filamu yake bana, anaipublish kupitia mitandao ya kijamii na anaingiza pesa binafsi. Na sasa movie nyingi tunazitazama kupitia mtandao wa YouTube kama hapa ambavyo unaweza kufahamu taarifa kama hii hapa. Moja kati ya issue ambayo pia imenileta hapa bana ni kuzungumzia hawa baadhi ya vijana ambao pia ni chachu au ni damu ya Stephen Charles Kanumba ambao wakati anaondoka aliiacha ameipandikiza katika tasnia ya Bongo Movie. Awali watu hawakuwa wanaelewa hawa vijana wanafanya nini. Last kabisa sasa hivi tunaona movement za hawa vijana zinafanyika au zinafanyikaje au zipoje. Hapo kwenye video yako au screen yako hapo wanaopita hao ni baadhi ya vijana ambao pia wamekuwa wakifanya kazi kubwa zaidi kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania kwa kuigiza filamu zilizo bora zaidi. Umeona, moja kati ya picha ambazo zinapita hapo, naona unamtazama, anaitwa Patrick Kanumba. Huyu pia alipita mikono salama kabisa ya Kanumba mwenyewe. Wakati wa udogo wake amekuwa akiigiza au alikuwa akiigiza movie na Kanumba, na mpaka Kanumba anafariki hadi leo Patrick tunamfahamu kama Patrick Kanumba, anafahamika kwa jina lake kabisa Athumani Njaidi. Huyu amekuwa ni mwigizaji mzuri zaidi Tanzania. Na hiki ni kizazi cha Charles Kanumba. Lakini pia picha nyingine ambayo unamtazama hapo anaitwa Clamvevo. Huyu mwanzoni tulimuona kama comedian, lakini yeye mwenyewe akaenda anajitafuta anajitafuta na hatimaye amekaa kwenye movie za series mpaka sasa hivi na anaingiza mkwanja mrefu zaidi kupitia tasnia ya Bongo Movie. Anaingiza mkwanja mrefu kutokana na zile movie ambazo amekuwa akizicheza. Umeona, kuna filamu yake inaitwa My Daughter, kuna Snake Boy, kuna tamthilia tofauti tofauti, lakini pia sasa hivi ana tamthilia mpya ipo sokoni inaitwa Sikitu, inaendelea kufanya vizuri. Lakini picha nyingine ambayo unaitazama hapo bana, unamuona kijana huyo kama shombe shombe hivi, kama Mwarabu hivi, anaitwa Hemedi Chande. Huyu hapa ana YouTube channel yake inaitwa Hemedi Chande TV, na huko amekuwa akipandisha movie zake mbalimbali ambazo amekuwa akishirikiana na crew yake nzima kwa kuigiza, kucheza filamu ambazo zina maadili mema, lakini pia zenye mafunzo ya kutosha. Umeona, kuna movie zake, kuna baadhi ya movie, kuna movie moja inaitwa First Love ya Hemedi Chande, kuna movie nyingine inaitwa Melissa ambayo pia ilikuwa ni tamthilia ya sehemu ya kwanza na ya pili na ilitoka na imeshakwisha kuisha. Umeona. Lakini pia mwamba mwingine yule mtu wa utaalamu zaidi kwenye tamthilia ya Dunia anaitwa Ali Manyanya. Huyu pia ni damu ya Kanumba. Wengi wanakuja kutia comment wanasema huyu jamaa anarithi mikoba ya Steven Kanumba kwa sababu the way ambavyo anaonekana anaigiza kuna namna fulani hivi ukanumba unakuwepo ndani. Umeona, nimemfahamu binafsi kupitia tamthilia ya Dunia, lakini pia kwenye familia ya Mzee Kicheche ile tamthilia pia alikuweko kule na movies zingine, lakini according to yeye bana Ali Manyanya, yeye anasema kwenye ukianza kumhesabia movie ambazo yeye ndo ametambulika ni hii Dunia. Umeona, na hii anadhihirisha kabisa kwamba bana Bongo Movie bana ipo mikono salama kabisa. Huyo mwingine unayemtazama anaitwa Kelvin Kani. Huyo anapatikana kwenye tamthilia ambayo sasa hivi iko moto vibaya mno, inaitwa Penzi la Mtoto wa Bosi na Binti wa Kazi. Umeona, ni mambo fulani hivyo, ukitazama mazungumzo yake unaona kabisa ukanumba bado upo ndani, na hii inadhihirisha kwamba bana bado Kanumba tunaishi naye. Amekufa kimwili lakini bado kiakili, umeona, kimitazamo pia bado yupo kwenye tasnia ya Bongo Movie, na wengi wanaendelea kufatisha au kuiga mambo mengi zaidi na kujifunza kutoka kwa Kanumba the way ambavyo alikuwa anafanya maigizo yake, kwa sababu Kanumba wakati anaigiza bana movie zake ulikuwa ukitazama unasema yes, natazama movie, lakini baada ya kufariki wengi wakasema bana Kanumba amefariki pamoja na movie zake, amefariki pamoja na Bongo Movie kwa ujumla. Mwamba mwingine ambao unamtazama hapo bana ni kama mlinzi huyo anaitwa Bonsina, ila wengi tulimfahamu kama Bonsina Got Talent. Umeona huyu jamaa pia ni mule mule tu, yani movie zake ni mafunzo na nini na nini, ingawa sio sana, lakini Oro ni Oro na yeye ni miongoni mwa damu za Stephen Charles Kanumba, na ana tamthilia yake mpya inaitwa Penzi la Mlinzi na Bosi. Of course hii inaendelea kufanya vizuri, kuna kashikashi zinatokea, lakini mwisho wa siku wanaendelea kutupa ile kitu sisi roho siku zote inapenda, si ndio? Lakini kuna jamaa mwingine tumalize naye bana, kwa sababu unajua ni wengi kabisa. Kuna mwamba mmoja anatoka kanda ya Ziwa huko, mkoa mmoja wa Geita, anaitwa Kapaya Michael au Michael Kapaya. Huyu jamaa pia movie zake amekuwa akizitoa baada ya Kanumba kufariki. Michael Kapaya amekuwa akitoa movie ambazo ni kama replacement ya Kanumba, kwa sababu baadhi ya madirector waigizaji ambao pale alikuwa anaigiza nao Kanumba, bana, huyu Michael Kapaya amekuwa akiwachukua Dar es Salaam na kuwapeleka Geita kwenda kucheza movie zake, na wanakamilisha kila kitu. Movie zikitoka, comments nyingi wanasema nikitazama hizi movie namkumbuka Kanumba. Umeona, sasa hivi ana tamthilia yake inaitwa Ntemi. Hii mambo na wasukuma wasukuma kidogo na nini. Kuna Kosa la Mama. Hii ni movie ambayo pia ipo sehemu ya kwanza na ya pili, na movie zinginezo nyingi zaidi ambazo Michael Kapaya amezitoa. Mwisho kabisa niseme tu ukweli, vijana ambao wanaendelea kupambania tasnia ya Bongo Movie kwa sasa, mimi na imani Bongo Movie ipo mikono salama kabisa. Wewe hapo chini unaweza kaniwekea comment yako na listi ya waigizaji ambao unaona ni damu ya Kanumba hapo chini kwenye comment section, itakuwa vizuri kabisa. Hii hapa ni Monny TV, mimi naitwa Moni himself. Endelea kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo siku zote mimi nakuwekea hapa. Asante, tukutane kwenye taarifa na video.